Amesema kuwa mchango wa viongozi hao ni muhimu katika kutekeleza mipango hiyo, hivyo wanatakiwa kuwazungumzia wananchi wao kila wanapokutana katika vikao vya maendeleo katika shehia zao.
Mchango wa viongozi kama nyinyi, yaani viongozi masheha, viongozi wa kamati za maendeleo na kadhalika, ni muhimu katika kufanikisha utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu pamoja na MKUZA namba 3 ambao unategemewa kukamilika mwaka wa 2020. Kwa sababu kufahamu kwenu na vile mnakuwa mna vikao mbalimbali, mnakuwa katika kuzungumzia masuala ya maendeleo, inakuwa yale maendeleo ambayo mnazungumza na kuyatekeleza yawe ni sehemu ya MKUZA namba 3 pamoja na malengo endelevu ya maendeleo.
Naye mtaalamu anayeshughulikia masuala maendeleo endelevu kutoka shirika la UNDP, ndugu Kimwaga Muhidini Ali, amesema kuwa shirika hilo limeamua kuzisaidia taasisi zisizo za kiserikali ikiwemo ANGOZA ili kuisaidia serikali katika kueneza uelewa juu ya maendeleo endelevu.
Maendeleo endelevu yanatakiwa yaendelee kutekelezwa katika ngazi zote. Serikali peke yake imeonekana kwamba isingeweza kufanya kazi yote hiyo. Kwa maana hiyo, shirika hili la UNDP limekuwa likitoa msaada kwa taasisi sasa zisizo za kiserikali kama ANGOZA ili kusaidia jukumu hili la kuongeza uelewa wa masuala ya maendeleo endelevu katika ngazi zote ili iweze kuendelea kufanyika.
Kwa upande wake, mtoa mada kutoka UNA Tanzania, ndugu Ame Haji Vuai, amesema kuwa lengo la mafunzo hayo ni kuhakikisha washiriki hao wanaelewa malengo hayo ipaswavyo na kuwawezesha kuyasimamia katika utekelezaji wake.
Lengo la mafunzo haya ni kuwafanya kwamba washiriki hawa wanaelewa ipasavyo kwanza malengo haya, lakini zaidi ni kwamba wanasimamia utekelezaji wake katika shehia zao, katika maeneo yao, ili ifikapo mwaka 2030 ni kwa kiasi fulani Tanzania na Zanzibar, lakini vile vile shehia moja moja, hata katika taasisi moja moja tumeshafikia malengo haya.
Nao washiriki wa warsha hiyo walikuwa na haya ya kusema.
Mafunzo haya nimeyapokea kwa mikono miwili na kwamba kwa kweli amenisaidia katika utekelezaji wa shughuli zangu za usheha, hasa katika ngazi ya jamii ambayo natakiwa kutoa elimu na kuelimisha juu ya huu mpango wa serikali wa kupunguza umaskini.
Nikiripoti kutoka hapa wilaya Mkoani ni Joha Shaban.